Heshima yako mheshimiwa.
Nashukuru. Nashukuru.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Karibu mjini.
Asante sana. Asante mara nyingine tena.
Ulimisi?
Nilimisi Dar es Salaam, mji unaotaka akili kuliko fitina. Dar es Salaam, akili kuliko fitina.
Unataka? Amna. Akili na fitness zinaenda sawa da.
Huu mji una watu wengi sana.
Da bila fitna unatoboa.
Mji huu unataka akili kuliko fitina. Fitina mnaweza kufanyia na watu mnaojuana. Akili zinataka kuishi kwa watu wengi. Dar es Salaam ni mji wa watu wengi, unataka akili kuliko fitina.
Mji bwana huu kama una vyeti unaviweka kapuni kwanza.
Kapuni, unataka akili kuliko fitina. Dar es Salaam.
Bwana, kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye michezo na tujapata maoni yako kwa muda mrefu kupitia PMTV. Hatujaonana tangu usajili umefanyika wa hizi timu zote mbili kubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans na Simba, lakini na timu nyingine kama Azam na Singida pia hatujaziongelea na mwenendo wa ligi kwa ujumla. Kwanza kabisa tungepata overview yako kwa kile tukianza na kinachoendelea Dar es Salaam Young Africans ambao wao ni kwa mwaka wa pili mtawali hivi sasa wanashindwa kutoboa kwenda hatua ya robo fainali ya mabingwa ligi ya mabingwa Afrika. Kwako binafsi, usajili ambao umefanyika msimu huu unaweza ukawa ni chanzo cha kuwafelisha Yanga kutofanya vyema.
Kwanza lazima tufahamu kutokufanya vyema kwa Yanga lazima tuweke tabaka. Lakini usajili wa Yanga ni kikohozi kwa mtu mwenye pumu kwa msimu wa pili. Sasa hivi kikohozi kwa mtu mwenye pumu kwa maana kwamba kumekuwa hakuna nafuu. Yanga wanaendelea kutumia makoko, sio matandu tena. Kwa nini? Leo Yanga walishafanya usajili wa mtu mbadala kama Max, walishafanya usajili wa mtu mbadala kama Pacome, walishafanya usajili wa mtu mbadala kama Mudathir, walishafanya usajili wa mtu mbadala kama Mzize, walishafanya usajili wa mtu mbadala kama Halidi, walishafanya usajili wa mtu mbadala kama Duke. Lakini mpaka leo hao ndo wameendelea kuwaokoa. Tafsiri yake ni kwamba usajili wanaofanya haupatii shabaha. Japo usajili huo hauwaondolei wao kuwa na timu bora. Lazima tuweke tofauti hii. Unapokosea usajili lakini ukiwa na wachezaji bora waliokuwepo, pia usajili huo makosa hayaonekani sana. Isipokuwa unaweza kuyatafuta eneo dogo tu. Yanga unaweza kukosoa usajili wao kwamba hao wachezaji wanaokuja hawaongezi nguvu ambayo hawana. Kwa nini? Tunategemea usajili wa Yanga utakaoongezeka uongezee nguvu ya kwenda mbali hata kimataifa. Lakini ndani ya ligi aina ya wachezaji waliokuwa nao kwenye timu yao bado msaada mkubwa kwao. Ndio maana unaweza kuona sasa hivi wanaongoza ligi, vinara wa alama, vinara wa magoli, vinara wa magoli pia hata ya kufungwa. Tafsiri yake ni kwamba ukiondoa wale wachezaji waliokuwa nao, hawa wanaowaleta ni kikohozi kwenye pumu. Hawatoi nafuu. Yaani tunaweza kusema wanaziba pancha na kiraka kilichotoboka. Maana ukijata upepo unaondoka tena. Ukijata upepo na. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawasumbua Yanga Africans. Lakini mbaya zaidi sasa hivi pia wanafanya usajili wa documentary. Kama wanaigiza movie ya Royal Tour.
Kivipi?
Matokeo yake wanaongeza pressure kwa wachezaji.
Usajili upi?
Wa documentary ndio huu akina Okello, watu wana hamu na Okello kuliko uwezo wa kiwango chake. Kaoneshwa kaja mchezaji mkubwa, lakini mimi nikueleze Okello ni mchezaji wa kawaida kwenye ligi yetu na ligi anayotoka. Okello alikwenda Algeria, watu wa kufuatilia tu. Pesi ya ligi ya Algeria ndio pesi ya NBC sasa hivi. Unaona timu zetu kicheza timu za Algeria ni kama kuna kitu kidogo sana tofautiana. Lakini ligi za Uganda juzi hapa mtu kapigwa nje ndani na Simba, ilikuwa nani wale? Mtakumbuka. Vipers. Sisi quality na ligi za Uganda tuko. Kwa mchezaji anayetamba Uganda akija kwetu hapa ni gundi kwenye karatasi inachanika. Lazima aje na ile quality ambayo watu wataiona. Lakini haya ndio waambiwe watu hawa na ndio wachambuzi tuwasaidie hizi timu. Jamani, ligi yetu hii sio mawe kwenye jumba la vioo. Ligi yetu hii ni zege sasa hivi. Ukitaka kuvunja uje na makita. Watu wanaochimba dhahabu wanajua makita. Makita ndio inabomoa zege. Kwa nini maana yake? Maana yake ni kwamba usajili lazima uwe na jicho la ukomavu. Kwa mfano, sisi mchezaji anaweza kuja kusumbua hapa ambaye ametamba robo finali shirikisho, finali CAF Champions League. Angalia yule Ture mlinzi anayecheza Simba sasa hivi. Kuna mtu anamkumbuka Kalabwe. Kuna mtu anakumbuka Abdulrazak Hamza. Tumemwona Stellenbosch. Stellenbosch juzi. Anicet Aula alitamba wakati ile na ASEC Mimosas ya kina Pacome. Unamwona alivyokuja kuleta quick fix. Libasse. Libasse sawa. Ndio kwa mkubwa katamba chani. Unaona anavyokuja kwenye quick fix. Sawa, Okello tulimuona. Lakini ligi anayocheza ni wiki. Sio ligi tu. Okello ukimuona kwenye ligi yetu, kwa sababu Okello ndio mchezaji ambaye kapewa nafasi sana wakati haoneshi kitu. Pesi yake ndogo mpaka nguvu. Lakini Uganda kule ndo kafunga goli 19.
Mpaka sasa hizi mechi 10, bao 1, assist 1.
Na sio bao moja, lile bao moja ni nyama ya kuvunda ambayo imewekewa kitunguu swaumu. Inukie. Kwa watu wanaona jamani sasa basi anukie huyo Okello. Yani kwa performance yake ni nyama ya kuvunda iliyowekewa kitunguu swaumu jana. Basi tumpe hata penalty tumrudishe.
Maana Dube anachukua mpira anambia bwana wewe piga.
Bwana piga, piga kidogo. Wewe ni nyama ya kuvunda unukie. Lakini ni vitu ambavyo Yanga Africa wanajua na mimi napenda kuambia ukweli watu.
Na kipa kaifuata fuata ile.
Hivyo, lakini ni nini maana yake? Ukirudi kwenye uhalisia ndio ule kikohozi kwa mtu mwenye pumu, usajili wao. Lazima waambiwe Yanga Africans. Hapa watulie. Watu, unajua sasa hivi kusajili kwa documentary, uwe na followers YouTube channel, mnajisifia YouTube channel wakati watu wa perform, kwa sababu safari pita usajili unafanyika watu mpaka wanachambua wachezaji. Mimi sijai kuona duniani hiyo. Lazima waheshimu sana, zisizidi sana.
Mchambuzi anaitwa kumuelezea kila mchezaji anachambua.
Na wote tunaelezea tumewafukuza. Tumewafukuza wachambuzi wenyewe ndio kazi yetu kuwafukuza. Tulikuwa tunaelezea tumewafukuza.
Dumbia.
Kwa sababu ya. Kwa sababu usajili ni tactical consideration. Sawa sawa. Usajili ni sasa hivi tunavyoajiri watu. Mimi siwezi kutafuta mtu mwingine online wakati nakujua wewe. Nakujua wewe umenioji, unajua kazi. Nikikusemea sehemu nafanya recommendation kwamba tunamleta mtu anaenda kufanya kazi. Sasa unafanya usajili. Ya sasa sana mtu anayepiga risasi kwenye kichaka hajui yuko nani.
Ilianza kwa Dumbia, kuwa tuliona hawakuweza kuclick hata Kouma ambaye licha ya kwamba bado yupo kwenye timu lakini bado hajatoa. Lakini tumeona Balakonte vile vile, lakini tumeona Buba Jammeh kaingia dirisha dogo, naye anaweza akawa ni kwenye mkumbo huo wa kina Okello.
Buba anacheza vizuri, namuona ana kasi, anapiga pasi vizuri, ila nahitaji nimuone zaidi kwenye timu kwa sababu kwanza ndo namuona kama mechi mbili tatu. Lakini kuna kitu naona kwake kinanifurahisha. Ujue ni fastest player, wachezaji watakuwa na kasi na nguvu. Okello hiyo nguvu na kasi hamna. Kwanza nahisi mpaka kama kitambi kinakuja sasa hivi. Kama ukimuona sijui kama unafuatilia. Yani kama mzito, mtoto yule kama mzito, yani kile kitu ambacho watu walikuwa wanakiona chani hatukioni. Lakini sio hatukioni kwa mara moja, anapewa mechi abadiliki. Sasa hatusemi kakatiwa tamaa. Lakini hizi timu zetu mambo ya kusajili mchezaji tuanze kufundishana kumuelezea sio sawa sawa.
Umezungumzia
Nataka aelezewe kama mnauza dawa ya kulia wadudu. Sasa hivi unamwelezea ngoja mvumilie. Azizi alianza hivi, Azizi ya kwanza kama Okello. Azizi alimkuta Faisal yuko kwenye form na Azizi alikuwa akipewa nafasi anafunga, lakini Faisal kwa kuwa anafunga zaidi wakawa wanasubiri. Na ndio maana alivyoondoka tukasema sasa tunamwachia majukumu Azizi. Lakini kuulize zaidi liishe Okello akiwa na perform hivi, Yanga wanatafuta mtu mwingine kwenye ile nafasi. Na yeye akiwepo hivyo hivyo, labda watavumilia mkataba tu.
Umetoa mfano Anicet Oura, Libasse Gueye pamoja na Ture. Simba usajili wao dirisha kubwa na dirisha dogo ni kama umekuwa tofauti. Hii dirisha dogo ni kama wameleta watu ambao wanaonekana kuwa na msaada zaidi kwenye timu. Wapi ambapo Simba wamewin kwa mifano halisi ambayo umeitoa wewe?
Simba walifahamu usajili wao, wanahitaji wachezaji ambao watakuja kuisaidia timu kwa makosa walioyafanya. Wafanye quick fix signing. Hiyo ni quick fix signing. Tulete mtu kwenye tatizo libadilike. Kwa hiyo Simba usajili wao ni sindano ya maumivu. Ukichomwa tu hapo hapo yanapungua. Simba wamefanya usajili wa sindano ya maumivu.
Chomwa hapo maumivu yanakaa.
Yamekata. Wewe hapa wewe unajipu hapo, pigwe sindano ya maumivu. Ndio usajili wa sindano ya maumivu. Kwa hiyo Simba usajili wao ni sindano ya maumivu. Wakamchungulia Maurice Abraham anafananishwa na Pacome na vijana, kwa hapana bado hapa. Wakamchungulia Mpanzu, watu wanaambia nguvu hamna, anacheza kama kata upepo, mara aende huku mara aende huku, wakaona hapana. Wakachungulia namba 10, kweli anaondoka yule AHOUA, tutafanyaje? Hebu ngoja tutafute sindano ya maumivu. Wameleta Libasse, wamemleta yule Anset, wameleta Ruemba. Wale kama Daz Nundaz. Wote wale wanapokezana kuimba Feruzi na Daz Nundaz. Feruzi na Daz Mwalimu. Kamanda uiweyo. Huku. Wale, sisi tumeona kwenye dabi ladha iko pale pale, wanaenda kwa sababu wale wana stretch uwanja, wanafinya half space, wana pure technical control, lakini sio hivyo tu, industrious, wanaweza kuonyesha kitu binafsi, wanaweza kucheza collective na team, shooting excellent quality ya kushoot, dribbling excellent dribbling capacity yao.
Na ladha iko pale pale.
Ukitoka hapo trapping zao, runs kwenye football, unajua kudribble na kuna vitu tofauti, shooting, passing, receiving capacity, upokeaji wa mipira yao kwenye pressure anapokea. Alafu wana kitu ambacho ndio kiko tofauti kabisa ambacho sijakiona Simba muda kidogo. Muda nilikuwa namuonaga huku zamani, wanasema complex in compact pattern. Yaani mchezaji anakuchekesha ukiwa umenuna.
Anaweza kacheza kwenye nyakati ngumu, complex in compact pattern. Watu wa mpira dunia nzima tunajua, makocha, lakini sio watu wa mitaani, makocha sisi. Pale Simba ananisaidia kocha mwenzangu, nilisoma naye coaching coach, anaitwa Mohamed Mlishona, siku hizi anaitwa Javi. Javi nimemwambia mkalabo kwa njua. Nimesoma naye kozi ya kwanza ya pili kwenye coaching. Na Javi anajua, nishamwambia siku moja kwamba tafuta wachezaji complex and compact pattern. Nafikiri juzi nilikuwa naongea naye na chat naye, ananiambia kaka, kazi unaona? Mwalimu mwenzangu yule Javi yule. Anajua mimi sio mchambuzi nganga nganga.
Makocha wa mpira hapo kitaalamu.
Sisi makocha mpira sasa tunazungumza. Muulize Xavi uliongea nini Mkalaboko? Nimwambie tafuteni wachezaji wanaopekecha. Simba wanawapekechaji sasa hivi kama wapiga tarumbeta. Akiacha kupiga libasi ya muziki hamna. Akiacha kupiga loemba muziki hamna. Kwa sasa lazima unakuwa na wachezaji karibu. Lakini kwa nini? Kwa sababu pale nao wana watu wa mpira. Wana watu wa mpira. Unafikiri Simba akisema wasikilize? Wanasikiliza. Sema watakuwa mpe raha Ahmed Ally. Wachukue ubingwa naye apate cha kusema. Kwa sababu Ahmed ndio msemaji ambaye ana manunguniko miaka yote.
Anapambana.
Anapambana lakini hajapambanuliwa. Tukua pambanuliwe na ubingwa Ahmed.
Ulionaje?
Kama yule ni kama unajua ni mtu mzima yule. Uso una nuru kwa sababu ya ubingwa wa Yanga. Ule handsome wa ubingwa wa Yanga kama. Handsome kwa sababu ya ubingwa wa Yanga. Furaha ya ubingwa. Kama mtu mzima, wote ni watoto wenye hali.
Kwa hiyo Ahmed inabidi atumie nguvu kidogo mpaka
Nguvu sana. Ahmed huyo nikawa anazeeka sasa hivi. Ahmed alikuwa na ukubwa gani? Matokeo ya Simba wakati mwingine yanampa ugumu, lakini kiukweli timu inacheza vizuri sasa hivi. Mimi nafurahi.
Ukiangalia kile ambacho kimetokea kwenye dabi, comment yako ni hipi hasa? Ile inaweza ikadetermine pia ugumu wa mbio za ubingwa.
Hapana, Yanga kwenye dabi hawakuwa na mpango mzuri tu wa mechi. Lakini sio kwamba wana timu mbaya. Nimesema Yanga Africans wanakosea usajili, lakini hawana timu mbaya. Lazima tuiseme kwa watu waelewe. Usajili tu wa wachezaji wapya ndio una shida. Kwa mfano pia kama dirisha hili wamepatia Depu. Mshambuliaji mzuri tu, lakini Depu ni aina ya mshambuliaji ambaye anacheza eneo dogo. Unajua washambuliaji hawa wamegawanyika. Kuna mshambuliaji ana uwezo mzuri wa kucheza eneo kubwa, anaweza kuunganisha mchezo, anaita kulinka play, anaweza kuanticipate kwenda kwenye matukio kwa usahihi, anaweza kukaa kwenye nafasi, kwenye position, anakuwa na accuracy ya kufunga, lakini pia ana game intelligence, anaujua mchezo. Depu game intelligence anaijua, kuanticipate anaweza, ana shida kidogo kwenye link up play, atoke eneo kubwa kucheza. Ni mshambuliaji anayecheza kwenye kimlaba, kibustani. Huyu
Katia
nani huyu na ana kila touch. Depu na ana kila touch. Dube kama fundi seremala. Unaweza usimuelewe, lakini kazi ikisha ndio unajua kumbe alikuwa anachonga kabati. Unajua Dube ni kama fundi seremala.
unaona mbao mbao huku na huko.
Ushambuliaji wa Dube mbao tukaa unamuelewi, lakini kazi ikisha unajua kumbe alikuwa anachonga kabati. Ah, kumbe pale alikuwa anatengeneza. Ndio bwana unamkuta kwenye assist Dube yule. Dube ni kama fundi seremala vile vile. Kazi ikisha ndio unamuelewa. Ndio maana utaona hizi mechi mbili, mechi mbili. Na sio mbili kama si tatu. Mtazame mechi ile ya wale JKT, mtazame mechi ya Simba. Mechi ya Simba walijipunja. Unajua mechi ya Simba huyu kocha wa Yanga, Simba walicheza kama wana mgomo. Yanga walicheza kama wana mgomo. Ile mechi plani ya kocha walienda kucheza kama wana mgomo kwa sababu moja. Huwezi kuipeleka mechi ya dabi unaenda kuanza na washambuliaji wawili ambao typical ni central striker, Dube na Depu. Na jana akafanya hivyo, akafanya rotation. Unapoanza na wale wawili unajipunja kwenye numerical advantage. Kwa nini? Tazama yule mwenzake Baka, Steve Barker. Kwanza Simba walikuwa na kisasi kwenye mechi ile. Kwa hiyo lazima uje mfanye mapambano kwenye movement zone. Movement zone kwenye mpira ni central cycle pale. Wapo ambako ndo mipango yote ya timu iko kwenye preparation. Unajua kuna preparation ni kwa walinzi, kwenye creation. Sasa sehemu ambayo inatengenezewa mambo lazima ndo utengenezee mkakati. Yanga hawakuwa na mkakati eneo hilo. Yanga eneo lile walikosa numerical advantage. Una washambuliaji wawili. Una Maxi, una Duke, una Mudathiri, una yule Damaro, sio? Sasa watu wakija kukushambulia, kumbuka Luemba, huyu Aniset, Libasse, Chama na wale wawili Kagoma na mwenzake, watu wangapi? Sita. Usije watu wako wanne.
Hapo na fullback mnapanda
Mateso bila chuki. Ile Yanga walijitakia wenyewe mechi, na ile mechi Yanga Africans nakueleza. Waliangalia kama mtu ameaga maiti iliyopata ajali. Unajua maiti iliyopata ajali, mnawaza mateso aliyopitia marehemu. Hakuna shabiki wa Yanga anarudia ile mechi ya Azam kuangalia. Waliteseka mno.
wakionyesha wanahamisha fast.
Viongozi wa Yanga na mashabiki mechi ya dabi waliangalia kama maiti iliyopata. Hawakucheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. Ni mateso tu. Timu mateso sio kwamba hawana wachezaji wazuri. Yaani wanapigana na bouncer kwenye corridor. Mechi ya dabi.
Licha ya matokeo ambayo wanapata Yanga na umezungumza pia wanaongoza kwa magoli ya kufunga, lakini bado watu wanaona kuna kitu ambacho mwalimu kina miss. Ni kama timu inacheza kwa ugumu sana licha ya kwamba wanafunga mabao mengi.
Iko kosa ambalo kwenye timu zetu linafanyika kwenye idara za ufundi. Unajua timu zetu hizi zina mabenchi ya ufundi, hazina idara za ufundi.
Idara ya ufundi ndio inaweza ikasema sasa tumeleta kocha wa namna ipi na watu wakaelewa. Nakupa mfano, Yanga walikuwa na makocha wote wanaocheza mpira kwenye nafasi kwa muda mrefu, position based coach. Walikuwa na Gamondi, Nabi yule, Siad, Merudi. Sawa. Walivyoleta huyu Folz kidogo ni kama kocha anayebadilisha mfumo. Huyu naye ni direct coaches, makocha ambao wanacheza mpira kwenye, yani sio wanacheza mpira kwenye nafasi, wanacheza mpira kwa kuzitafuta nafasi. Umeelewa vizuri? Kucheza mpira kwenye nafasi, position based coach, yani kwamba tukianza sisi ni uwanja mzima ni full pitch pressing, vita kwenye mapambano. Lakini kwa bahati mbaya hawa hawachezi kwa vita kwenye mapambano. Umeelewa vizuri? Sasa kinachokosekana watu wanaambia, sasa mbona kasi hali? Mbona kasi Gamondi? Yaani watu mwachezesha mziki wa CD we, ghafla tunawaletea flash. Unaona Yanga walichokosea? Wametoka kwenye CD ghafla wamehamisha watu kwenye flash. Sasa tunataka CD DJ hakune, anambia sasa hivi natumia flash. Kwa hiyo coach style yake ya kucheza sio ile. Na huyu coach atakwambia, huyu coach anapiga pasi chache kwako, anataka ku break through basic lines. Makocha ambao wanashambulia kwa remote ndio huyu. Nakupa mfano, goli la jana unaona la kwanza. Anapiga pasi ki Mudathir. Inamkuta Max. Pasi tatu tu kwa Dube. Pasi ya mita 17, pasi mita 10 imefungwa. Rudia mechi ya JKT.
Hata mechi na Simba ile goli ile offside ya Dube.
Offside. Pasi tatu chache tu kwamba tunataka tufanye quick. Yaani wanataka yani washambulie kwa haraka.
Makocha wa Kireno.
Makocha Kireno hao ndio kina Mourinho hao. Sasa ukimtaka Pep Guardiola kwa Pedro ni kumtakia ubaya, mnamsingizia. Yeye sio Pep Guardiola.
Bwana, tumalize na Azam FC. Florent Ibenge, licha ya kwamba amefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kulingana na historia ya Azam FC, lakini kwenye ligi anaenda mchezo wa pili sasa pia hajapata mtawalia alama tatu, na kumekuwa ni kama hakuna mwenendo mzuri sana kwake kwa upande wa ligi. Shida ni nini?
Azam wanataka kufundishwa siku ya mtihani. Ndio shida ya Azam miaka yote. Wanataka kufundishwa siku ya mtihani.
Kwa mtihani ufundishwe, uelewe, uingie kwenye mtihani na ufaulu hapo hapo.
Ndio wanataka kufundishwe, ndio elewe itakuwa ngumu. Utakuwa ngumu. Azam wanataka kufundishwa siku ya mtihani. Sasa hivi nasikia vinataka kugeuzwa visingizio, wao viwanja vibovu. Kwani hawajui? Mechi zote wacheze Chamazi, hawajui. Nimemsikia Zaka, nimemsikia. Unaweza ukamsikia ukamuelewa lakini asikufahamishe jambo. Kwani hawajui? Wanatakiwa wakacheze Mwanza, hawajui. Kwani hawajui wanatakiwa wakacheze Mkwakwani? Hawajui kwamba wanakwenda Sokoine? Hawajui kwamba watakwenda Manungu? Sasa ukiona unaongeleza kitu watu wanataka kuelewa, lakini tatizo la Azam wanataka kufundishwa siku ya mtihani. Azam wanalo tatizo la muda mrefu sana. Wana mechi za kucheza. Lakini hata hapo hapo Chamazi sio wametoa sare hapo juzi. Sasa kama unakuwa uwezi kutengeneza quality ya timu ambayo inaweza ikacheza kwa ubora mechi zote za msimu bila kuchagua msimu, ndio unakuwa bingwa. Lakini wewe unataka kuwa bingwa uchague mechi.
Inawezekana hata mechi ya tarehe 15 tukiona Azam ya tofauti.
Mechi yoyote inayohusisha Azam kwenye viwanja ambavyo wao wanasema ndio wamevizoea, na wakati mechi za ligi hawachezi viwanja hivyo hivyo, wanaweza kukuletea ushindani. Ndio maana tunakwambia Azam wakicheza Simba na Yanga wanacheza kwa sababu wanacheza kwenye mazingira walioyazoea. Lakini Azam mtoe hapa kacheza na Stand United. Katoka na visingizio viwanja.
Kambarage Shinyanga hiyo.
Kwani hivyo viwanja kuna siku vitaachwa kuchezewa? Kwa nyinyi Azam ubingwa wenu mpaka viwanja vyote vitengenezwe.
Na ndio timu nyingine zinaenda kucheza huko na zinapata matokeo.
Basi tumsubiri Rais Samia Suluhu Hassan atengeneze viwanja vyote. Ndio Azam atakuja kuwa bingwa. Azam atakuwa bingwa, nchi itengeneze viwanja vyote kwa staili hii ambayo wanataka kutueleza. Kwa hiyo wanao changamoto kwenye eneo hilo la kutokujiandaa na ukomavu na mazingira ya ligi, kitu ambacho ndio kinawapa ugumu Azam. Asante sana.